Mimi siwezi nikabishana naye kwa yale anayozungumza au ni maoni yake, kwa sababu kwanza umri umekwenda huyu, na mwanadamu yoyote umri ukienda kuna mambo mengine unayasahau. Umenielewa eh? Kuna mambo mengine unayasahau. Kwa mfano ile aliyosema kwamba wachezaji wa Simba hamna kitu, wamechoka. Huyu ndo alikuwa mtu wa kwanza wakati Simba wanaanza kucheza mechi ya kwanza ya pili kuwakubali Simba kwamba Simba mpira wanaocheza sawa sawa na timu ya Liverpool katika Uingereza, kwa sababu wanakaba kwa pamoja, wanashambulia kwa pamoja, wakinyang'anywa mpira haraka sana wanakwenda kuutafuta.
Sijatamka. Sijatamka. Sijatamka.
Huyu kama klipu zenu mtazitafuta humo zipo,
Nasema hivi, hilo niliulizwa nikasema spidi wanaokwenda nayo.
Kama Liverpool.
Sijatamka timu ya Liverpool. Wewe Simba anaweza kuwa kama Liverpool? Wewe una wazimu.
Kama sio
Kama sikutamka. Kama nimetamka atoe clip mimi nampa milioni 50 sasa hivi. Unajua milioni 50 shilingi ngapi? 50,000. Milioni 50 sasa 50,000. Aitoe hiyo clip nasema kwamba Simba wako kama Liverpool. Nampa 50,000 sasa hivi. Haki ya Mungu nampa 50,000 sasa hivi. Huyu sikiliza nikwambie.
amuuliza alivyosema akasemaje kuhusu Simba.
Mimi nimesema kwamba Simba wanafuata sasa hivi walichobadilika, wanafuata na wanakaba na wanakwenda spidi.
Kama nani?
Nilisema kwamba baadaye wanaweza wakaja wakatusumbua. Baadaye huenda wakaja wakasumbua. Huenda mwalimu wangu mimi ameniambiaje aliponifundisha sababu ya kusoma. Huenda jambo halijatimia na halitotimia. Mwalimu wangu aliponifundisha.
Kumbe
Sasa huyu sijui kaichukulia wapi elimu hiyo, sielewi. Na ukitafuta hiyo clip hiyo utaikuta hiyo. Nimesema huenda wakaja wakasumbua.
kama Liverpool.
Siwezi kuitamka Liverpool.
Sasa hiyo huenda tayari bado,
Liverpool mimi ndio timu yangu. Bado Simona amefeli.
kwa hiyo bado watasumbua.
Simona amefeli. Huenda manake jambo halijatimia brother. Au wewe kusoma? Huyu hajasoma, alikuwa analima miogo. Mwanangu huyu mdogo wangu. Lakini mwalimu na nyinyi vijana mliokuwa huko, huenda jambo lilotimia au halijatimia. Semeni kwa kauli moja.
Wewe bwana, niulizeni jambo la kimpira tuzungumze.
Mnaona aibu, halijatimia. Sasa huko kwa nini analichukua limetimia?
Mimi mambo ya mpira siwezi.
Wewe mnafiki, mnafiki.
Haya sasa.
Ndio wale mara waambia waache unafiki ndio hawa. Kaongea neno wakati mimi sijaliongea. Mpeleke mic zake.
Mzee Mtitu, mzee mwenzio kasema, sio yeye.
Naam. Sasa mimi niseme nini?
Kama kitu hakijafanyika, huenda kitu hakijafanyika.
Unajua mashabiki wa Yanga baadhi yao wengi hapa mlizungumzana na Soro, mlizungumza. Kuna mwanamuziki mmoja alikuwa anaitwa Remmy Ongala, unamfahamu? Remmy Ongala yuko jukwaani anatunga wimbo. Akishatunga wimbo ile anauimba pale, mistari yake anaizungumza, akishuka chini mwambieni repeat again, hajui alichokuwa anaimba mara ya kwanza.
Ndio mzee Chembela.
Ndo hawa.
Blaza mimi na 50 afu 50 hapa.
Si umenielewa?
Hiyo clip. Nampa 50.
Amekubali kwamba yeye aliwasifia wachezaji wa Simba huku wanakokwenda watasumbua.
Huenda.
Sawa? Kwa sababu
Natamka huenda. Ndio utamke huenda. Sasa utasumbua vipi?
sasa hii tunazungumza au tunabishana?
Tamka neno huenda. Manake nilitia neno huenda.
Tunazungumza au tunabishana?
Babu,
Mimi
Anataka ufute kauli.
babu, babu, babu,
sifuti kauli.
Amesema huenda.
huenda.
Sasa huenda ishafika.
Si ndio umefeli juzi?
Umemwona? Sasa hiyo huenda ishakamilika au bado?
Ndio umefeli juzi. Hawajafika kokote wamefeli.
Wewe niulize maswala ya kimpira bwana.
Kuelekea sasa tarehe 19 unakutana na Yanga. Tayari umeshatoa sare na Coastal Union mechi yako ya 5. Unaonaje?
Usiniulize tarehe 19 wakati hapa kuna mambo mengi niliyafanya jana. Twende kwanza na mambo ya jana mpaka tuendelee huko.
Kalipi, kauli ya Mo au Mangungu?
Kwa sababu hapa kabla ya tarehe 19 tuna mechi za timu ya taifa, zina mechi mbili. Utakuja utaniuliza habari hizo wakati hata tarehe hapo kati tuna mechi chungu nzima.
Sawa mzee Mtitu, unataka ya Mo au ya Mangungu?
Ya Mo vipi? Niulize mkutano wa Simba, Mo au Mangungu?
Mo alichozungumza kuhusu mashabiki wa Simba muache unafiki pamoja na majungu.
Ndio hayo.
Swala la majungu, swala la unafiki katika vyama vyovyote, viwe vya siasa, viwe vya mpira, lazima viwe vya NGO ya mtaani, lazima viwe vya kifamilia, majungu yapo. Kinachotakiwa kucontrol yale majungu na unafiki. Si umenielewa? Hawa mpaka sasa wanamwambia Magoma ana njaa na majungu. Si umenielewa? Sasa yule hayuko Yanga. Yupo Yanga.
Lakini kwa lile analolizungumza ama analolifanya, unamwambia ana majungu, atakuturudisha nyuma. Ndio kitu ambacho yeye amekisisitiza. Mnapokuwa viongozi ama nyinyi wanachama, tuache unafiki na majungu, kwa sababu wale wanaokuwa kwenye uongozi waacheni wafanye kazi. Sisi slogan yetu nguvu moja, tuwaunge mkono katika ile nguvu moja ili tuweze kwenda mbele. Kwa sababu mawazo yangu mimi kama mwekezaji nilikuwa nasema hapo nyuma kwamba nataka Simba itambulike Afrika, na kweli sasa inatambulika kwa nafasi ya 7, haijatoka kwa sababu tumeshaingia robo finali 4 mpaka kufika 5. Sasa leo dhamira yangu ni kuchukua ubingwa, kwa sababu huwezi kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika kama huna hatua. Sasa hatua alishazianza za kujua nani na nani mkubwa kwangu, nani na nani mpinzani wangu. Kwa hiyo unakuja ukuta kadri unavyokwenda hatua ile unaipiga, unaweza ukafika pale unapotarajia. Ndio lengo lake. Kwa hiyo sisi natakiwa tumuunge mkono kwa kauli hizo na tumuunge mkono kwa mambo hayo anayoyatengeneza.
Wakati niko pembeni hapo ukaniambia kuwa unatamani kuongea kuhusu mkutano wa jana wa Simba. Ulitamani kuongea kitu gani?
Mimi ninachozungumza nazungumzaje? Kwa kauli zote zilizozungumziwa jana, ina maana kwamba tulianza kuongea sisi wazee. Maana sisi wazee kuhusu swala la kusema kwamba mchezaji yeyote akicheza chini ya kiwango aondoke, tumeanza sisi wazee. Umeona? Unafiki tumeanza sisi kuongea unafiki. Unafiki wenyewe unaongelewa ndio ule. Huwezi kumsifia mtu, yani mchezaji wa mwenzio. Mimi nafikiri niliwahi kuzungumza kwenye media kwamba Ellis alitukosea, kwa nini awaambie kwamba timu fulani ndio itakuwa bingwa? Umeona? Hasa unapozungumza vile hawa nao walikuwa ndani wanafanyaje? Mtoto wako unamsomesha afu unamwambia huyu anakwenda kusoma tu, lakini fulani ndo atapasi. Hiyo unawakatisha tamaa, niliwahi kumwambia. Umeona? Sasa kuhusu swala hilo la jamaa zetu, sawa, wenyewe wamejiona ndo wao, lakini sasa hivi washasimama.
Wenzenu jana wametoa ramani mpya ya uwanja wao kule Mo Arena Bunju, na tajiri amesema anatarajia kujenga viwanja vitano, kambi pamoja na akademi ya malezi. Lengo ni kuweza kuhakikisha wanakuza soka la vijana katika klabu ya Simba na taifa kiujumla.
Brother, hayo ni maneno yao ya kawaida, na vilabu vyote ndo maneno yao ya kawaida. KMC hakuwahi kumwambia mtu yoyote halmashauri, lakini imejenga uwanja bila kumwambia mtu yoyote. Mtu anaanza kujiproud, kujipendekeza kwa watu ili kwa wasimdrop sana. Umeona hiyo? Lakini nasema kwamba ramani kutolewa ni jambo la kawaida. Kinachotakiwa utendaji.
Yes.
Ramani kutoa ni jambo la kawaida. Kwani leo Mo Arena imeanza kutolewa ramani leo?
Jana
Au jana? Mbona ilikuwa haijajengwa? Sisi tunataka wajenge, tuone, sio mazungumzo.
tuone
Haya ndio mazungumzo yale walimletaga mchezaji mmoja yule, bwana yeye tumemleta huyu, muone ndio mchezaji wetu. Nani alikuwa, si mchezaji gani yule?
Manzoki,
Kumbe yule kaja kwenye mkutano Kumpa voti Mangungu, watu wampigie kura Mangungu.
kampeni. Alipiga kweli.
Umeona? Sasa hilo kuongea ni jambo la kawaida. Hata Dar es Salaam Yanga Afrika wamesema na ramani wametoa, lakini bado hawajajenga. Wewe unaonaje?
na ni kitu gani ambacho kwa mtani wako ulikipenda katika mkutano wake wa jana?
Kuambia hao wanafiki. Jambo lile la kuambia watu wanafiki mimi nimependa sana. Kwa sababu kuna watu wanafiki. Umeona? Mwanzo Mo yule yule walikuwa watu wanamkashifu, wanamwambia kila kitu. Leo wanambeba mgongoni na kumbembeleza, na wakati hela zake wamemwibia. Wewe kikosi kile cha bilioni 7 sijui bilioni ngapi kile kinatoka wapi?
Kwani kikosi cha bilioni ngapi?
Kile mimi nakwambia kwanza na Soro kapunguza kidogo, lakini kimezidi kile bilioni 2. Hakiwezi kuwa kikosi cha bilioni 7. Mchezaji gani? Na analipwaje? Wangetupigia hesabu.
TAKUKURU aende pale.
Ndio maana kwamba ni Mo akamwambia muache unafiki, wamemwibia. Kwa sababu wachezaji wanaona sio wachezaji. Brother, hebu angalia mpira siku ile wa Coast. Angalia ule mpira. Sasa ina maana ukiwa na mtu mmoja, yeye ndo anaikomandi timu nzima. Akitoka timu imeoza. Wapi? Hakuna mtu mwingine nje anaweza kuchukua nafasi ya Debora Mwenda.
Debora?
Debora Mwenda. Sisi ndio tunamjua Debora Mwenda Tanzania, alikuwa mtangazaji.
Anaitwa Deborah Fernandez Mavambo.
Mimi siwezi kuitamka hiyo, sina meno mimi. Naweza nikatukana bure bure nikisema Debora Mwenda inafaa.
Unajua jina la kizungu hilo.
Imeisha hiyo.
Watu watasawazisha tu.
Maana meno sina Debora nini?
Fernandez.
Sasa hiyo unaona umeibana kwenye meno. Mimi hamna kitu, nitaibanaje? Umeona? Katoka yule, biashara imekufa. Watu wanalalamika kwa nini katoka Debora? Debora mpira umekataa. Blaza, mimi nataka nikwambie kitu kimoja, na nyinyi wajukuu zangu mliokuwa huko, umeona hiyo? Mkae mkijua ukikimbia kwa muda siku 15 bila kupumzika, mwili wako utakufa, utachoka kama una mazoezi. Wale vijana walicheza mpira wa sifa. Mimi nawaambia hivyo, hata wenyewe wakisikia nawaambia hivyo. Walicheza mpira wa sifa kwa sababu wanachama wa Simba na viongozi wanasema kwamba watu walicheza chini ya kiwango. Kwa hiyo wametumia zile nguvu, baadaye sasa zimekuja zimewachosha. Hakuna mtu kurogwa, hamna mtu kufanya fitna, hakuna mtu chochote. Umeona? Wale wamechoka blaza. Wamechoka. Na wale nakuhakikishia kama ingekosa kusimama timu ya taifa, wale wangepoteza hata timu mechi mbili. Ali Kamwe kaenda na muda, kwa sababu anajua hawa wao spidi wanakwenda nayo hawawezi kushinda mechi tano, hawawezi kushinda mechi kubwa kubwa walizoshinda zile, na wamecheza mpira wa nguvu. Unafanyaje? Kaja kakutana na mtoto wa shangazi yake pale, kwa sababu marehemu mzee Simba alioa Tanga. Kakutana na mtoto wa marehemu shangazi yake pale, kamkatalia. Kishaongoza goli mbili, wamekuja wamechomoa watatu. La tatu nataka kufungwa, refari kapiga filimbi. Naongea tena, marefari waache mapenzi, si kwa Simba si kwa Yanga, wachezeshe mpira unaonekana duniani. Umeona, wachezeshe mpira unaonekana duniani, waache hiyo.
Wanasema wenyewe pengine ni mtego kuelekea Oktoba 19.
Mtego wa nani wewe? Mitego walitengeneza Waarabu, walitengeneza si wa South Africa, nao wameshindwa kutegua. Wala atatengeneza Simba, Simba anaanza kuwa na mtego kumnasa sasa nini Yanga?
Mtego ni hatari.
Anautoa wapi?
Wanakimbia
Blaza anautoa wapi? Kukimbia sio mpira, riadha watu wanakimbia vile vile. Si umeona wamechoka? Unachokwambia nini? Kwani kukimbia nini? Wale blaza, mimi nakwambiaje, labda wakae uwani kama walivyokaa mwanzo. Wakifunguka wale wamekufa.
ngapi?
Watajijua wenyewe hapo uwanjani.
Ile zinaweza zikawa nyingi.
Watajijua wenyewe, ziko tatu, ziko mbili, ikiwa moja, si goli. Sisi tunataka pointi tatu.
Nyinyi muhimu pointi 3.
Sisi muhimu pointi tatu. Blaza, ukizidi pointi hata ukiwa na magoli 800 hayakusaidii kitu. Sasa sisi tunawapiga wao, tunakuja tunamaliza kiporo chetu, tunakuwa pale angani. Hatushuki ngo.
MZEE MTITU umemsikia?
Tunashukaje?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kuzungumza na vyombo vyenu hivi.